Jambo kubwa ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi wa kampeni hii ya sensa ambayo tunatarajia itafanyika katika nchi yetu siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na safari hii sensa hii itafanyika kwa kutumia utaalamu mkubwa. Tunafahamu tutatumia teknolojia na tunafahamu kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu imekuwa ikifanya mazoezi haya ya sensa, na mazoezi ya sensa ni mazoezi ya kitaifa, lakini vile vile ni ya kimataifa. Na tunafahamu nchi yetu kwa mara ya kwanza imefanya sensa ya kitaalamu mwaka 1967. Lakini mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu sensa ya mwaka huu ni sensa tofauti kweli. Kwanza ni sensa ambayo itahusisha kufanya kujua idadi ya watu na makazi. Ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu tunafanya sensa ya makazi, lakini vile vile ni kwa mara ya kwanza tunatumia teknolojia ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha sensa yetu, na matarajio yetu mwaka huu tutapata takwimu nzuri zaidi zenye uhakika na tutazipata kwa haraka, na zoezi letu litafanyika kwa ufanisi mkubwa bila kuwa na kero wala changamoto yoyote kwa wananchi, ili kuwezesha serikali sasa kupata takwimu zitakazowezesha kupanga matumizi, mahitaji ya wananchi na maendeleo ya wananchi na nchi yetu kwa ujumla wake. Mheshimiwa Kamisa wa Sensa, maandalizi ya sensa ya watu na makazi katika mkoa wa Pwani yameendelea vizuri. Hadi sasa tunapozungumza, shughuli zifuatazo zimefanyika katika mkoa wetu. Kwanza, utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu umefanyika zaidi ya maeneo 2994 yameainishwa katika mkoa huu. Sensa ya majaribio ilifanyika kwa mafanikio mwezi Septemba mwaka 2021 katika eneo la Muheza, halmashauri ya mji wa Kibaha, halmashauri katika wilaya hii ambao tunazindua kampeni hii leo. Mafunzo kwa wakufunzi 211 wa ngazi ya mkoa yamefanyika. Wakufunzi hao wamegawanywa katika halmashauri zote 9. Mkoa wetu una wilaya 7 na una halmashauri 6. Kwa maeneo yote hayo tumeweza kuwagawanya hao, na mafunzo hayo yamefanyika kwa mafanikio kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 26 mwezi Julai mwaka huu. Mafunzo yameanza katika ngazi ya halmashauri na wilaya tarehe 31 mwezi wa 6 mwaka huu na yatakamilika tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu, ikiwa ni siku 19 za mafunzo hayo. Washiriki wa mafunzo katika ngazi ya halmashauri na wilaya ni 5549, wakiwemo makarani 4938, wasimamizi wa maudhui 478 na wasimamizi wa tehama 133. Mheshimiwa mgeni rasmi, watendaji wa kata zote 133, kata zote za mkoa wa Pwani wamehudhuria mafunzo kwa siku mbili kuanzia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu hadi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu ili kupata uelewa wa kwenda kusimamia na kuhamasisha kwenye kata zao ipasavyo. Kwa ujumla, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumehakikisha mkoa wote umekuwa covered. Tunahakikisha elimu ya sensa na jinsi ya watu kushiriki, basi wananchi wote wa mkoa wa Pwani wanapata fursa hiyo, kwa sababu tunahakikisha tunatoa mafunzo na hakuna mtu katika mtaa, katika kata, katika wilaya, katika halmashauri atakosa elimu hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kamisa wa Sensa Taifa, mkoa umepokea vifaa vya sensa na kuvisambaza halmashauri, ambapo halmashauri wamevisambaza katika vituo vyote vya mafunzo. Vishikwambi vitaletwa wakati wa mafunzo ya kapi yatakapoanza hivi karibuni. Mkoa umefanya vikao viwili vya kamati za sensa ya mkoa. Kikao cha kwanza kilifanyika tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu na kingine kilifanyika tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka huu.
Kikao cha tarehe 19 mwezi wa mwaka huu kilikuwa ni kikao kazi cha maandalizi ya sensa, ambapo viongozi katika ngazi za wilaya kwa maana ya waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi, kwa pamoja tumeazimia kuweka mikakati ya kuhamasisha kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, kata, halmashauri na wilaya, ikiwemo tukio kama hili ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi utalizindua hapo punde. Viongozi wa mkoa na wilaya wameendelea na shughuli za uhamasishaji kwa kutumia njia mbalimbali kama vile vyombo vya habari, mikutano, mikusanyiko na kadhalika. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wa dini wamehimizwa kufanya uhamasishaji katika maeneo yao ya ibada. Hao unaoona Mheshimiwa mgeni rasmi mbele yako ni viongozi wa dini zaidi ya 1500. Tunaamini kampeni hii kwa sababu tunafahamu wana nafasi kubwa sana katika mioyo ya wananchi wetu. Tunaamini vile vile wako karibu sana na wananchi, na tunaamini kwa kupitia wao pamoja na njia nyingine tulizozitumia, basi tutaweza kuhakikisha elimu hii itatolewa na wananchi wa mkoa wa Pwani watajitokeza kwa wingi katika zoezi la sensa. Kifupi tu kwa wilaya moja moja, kwa sababu ndio hasa dhumuni la shughuli hii, kuona tumefanya maandalizi kiasi gani. Kwa mfano, wilaya ya Kisarawe wameanzisha Sensa Cup, mashindano ya mpira ya kuhamasisha sensa kata kwa kata, na mashindano haya yanaendelea. Tamasha la mpira na burudani lilifanyika tarehe 20 Agosti, litafanyika tarehe 20 Agosti mwezi huu, mwezi wa 8. Vile vile walifanya tamasha kubwa la Uviko ambapo vile vile walizungumzia masuala ya sensa. Wilaya ya Mkuranga, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamefanya na wanaendelea ziara za kata kwa kata kuhamasisha sensa, wanafanya mikutano na makongamano mbalimbali. Wameanzisha sensa jogging ambayo inafanyika kila Jumamosi kila kata. Lakini vile vile wamefanya mikutano na viongozi wa dini na watakuwa na tamasha kubwa kwa ushirikiano ya vyombo vya habari hapa tarehe 14 mwezi wa 8 na tarehe 21, ambapo tunatarajia watashirikiana na Channel 10 pamoja na vyombo vingine vya habari kuweza kuhakikisha wanatoa elimu hii na kuwafikia wananchi wote ambao wanastahili kupata hiyo elimu. Wilaya ya Bagamoyo, sensa imekuwa vile vile ni ajenda ya kila siku kwenye shughuli zao, lakini wameendelea na ziara za kata kwa kata pamoja kutoa elimu ya sensa na kusikiza kero. Vile vile wameandaa banners na vipeperushi mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hiyo elimu, na wameanzisha ligi ya sensa kadhalika ya kata kwa kata na inaendelea. Wilaya ya Rufiji vile vile wamekuwa na mikutano ya kata kwa kata na wametumia viongozi wa dini pamoja na viongozi wa kimila kuweza kuhamasisha sensa. Lakini vile vile tunafahamu wilaya ya Rufiji nao wameanzisha ligi, wana timu, wana ligi ambayo inashindanishwa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya sensa. Wilaya ya Mafia wamefanya tamasha la michezo kwa ajili ya kuhamasisha sensa, wanaendelea na mikutano ya kata kwa kata mpaka kwenye vijiji. Vile vile wametumia maadhimisho mbalimbali kuweza kutoa elimu ya sensa. Vile vile wametumia wiki ya Papapotwe kuhamasisha sensa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Mafia na mkoa wa Pwani tuna tukio, tuna Papa Potwe ambao ni kivutio cha utalii duniani. Kwa hiyo vile vile ina wiki maalum, wametumia wiki hiyo vile vile kuweza kuonesha kutoa elimu ya sensa. Wilaya ya Kibaha ambao tuko, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na tukio hili la leo ambapo ndio tunazindua, lakini tarehe 30 mpaka 31 Julai walifanya mikutano mbalimbali na viongozi wa bodaboda kuweza kuhamasisha sensa. Tarehe 2 mwezi wa 8 walifanya mkutano na watendaji na polisi kata. Vile vile tangazo la sensa limekuwa likitolewa na kusambazwa na wananchi kupitia vyombo vya habari, na wameandaa mkutano mkubwa wa wanawake wajasiriamali kuhamasisha sensa. Utaona Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kutumia mbinu mbalimbali. Wilaya ya Kibiti wanaendelea na ziara na elimu kwa kata kwa kata pamoja na makongamano mbalimbali Lakini vile vile wamehamasisha kuwa na ligi ya michezo kata kwa kata, kwa sababu ya sasa tunajua vijana wengi wanapenda michezo na idadi kubwa ya wananchi katika mkoa wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vijana. Kwa kupitia michezo tunaamini tutaweza kutoa elimu vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona ni busara kwa sababu wewe ndiyo kamisa wa sensa kitaifa, na sisi mkoa wetu ulipata heshima ya kupata sensa ya majaribio. Tumejipanga, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuwe sehemu ya historia ya mafanikio katika tukio la sensa la mwaka huu. Tunafahamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akihimiza sensa wakati wote, yeye akiwa ndio muhimizaji namba moja, mkifuatiwa na wasaidizi wake. Lakini na sisi tuseme tumejipanga vizuri, tuombe wananchi wetu washiriki katika sensa, tunaamini tutakuwa tuna mafanikio makubwa. Tumepata changamoto ndogo ndogo ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumezitatua. Tunalosema tunahakikisha sensa hii sasa itafanyika kwa mafanikio makubwa sana. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwaeleza wakazi wa mkoa wa Pwani tuendelee kuchukua tahadhari ya uviko. Uviko bado upo. Wakati tunafanya maandalizi ya sensa, tujue bado ugonjwa wa uviko 19 upo, tuchukue tahadhari. Na kushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kunipa nafasi hii kueleza haya machache. Asante sana.